Kutengeneza kikosi chake cha pili. Kikosi cha kwanza tumekishindwa takriban miaka 4 kwenye vikombe vyote vya ndani.
Ndio.
Anaenda kuongezeka.
Mmesikia?
Nimekuleteni Dumbia.
Ndio.
Dumbia ni mchezaji mkubwa.
Nimekuleteni kuwa
Kashacheza Ulaya, kashacheza Asia na mnajua namba zake. Lakini hapa ndani sisi ni tayari tunajuana. Kiatu cha kushoto kinaweza kikaa kulia, cha kulia kinaweza kukaa kushoto na mtu akafunga.
Na mtu akafunga.
Ukimsikiliza engineer unaona kabisa Chagamba kama Yanga msimu ulioisha hajafanya vizuri.
Ndio.
Mashine umeiona ile mashine?
Ile
Sasa ile mashine ndo unatakiwa ukavunje kibubu. Achana na namba 10 zote ambazo zinawekwa kwenye mitandao. Sisi hatuhitaji propaganda.
Ndio.
Sisi tunasema hatuhitaji propaganda.
Ndio.
Basi vitu vyote vinataka kuleta propaganda kwenye timu yetu. Tunaishwa Mpanzu. Kumbuka msimu ulioisha ilikuwa Chama. Msimu ulioisha ilikuwa Chama. Kwa nini kila siku kelele kwetu Simba? Viongozi wa Simba ukitaka kuamini kwenye pressure wanapenda kuongeza pressure. Mpanzu ni mchezaji wa timu gani?
Simba.
Group stage. Wewe unavyofikiri Yanga na malengo gani hapa ndani?
Kuyabeba tena yale.
Na kuuliza Yanga na malengo ya group stage hapa ndani ana malengo gani? Mwingine shida. Sio, unanielewa? Ya, akikosekana Mpanzu tu akicheza Idwini Barua ishakuwa shida.
Atashambuliwa huyo. Ukija kwenye beki
Washamaliza, wamesajili vizuri, wameboresha timu na unaona kabisa Yanga anaenda kutengeneza timu namba 2. Kwa sababu kikosi cha kwanza nani kaondoka?
rudi uwanjani
Tumeona timu inavyofanywa mabadiliko, nini kinaenda kutokea. Ndio maana tukakubali Fabrice Ngoma hata kama kachoka.
acheze.
Achelewa. Unavyomuona yule Pacome, yani yule Pacome anaingia mara mbili kwa Dumbia kwa sababu Dumbia ana sifa mbili.
Ndio.
Yaani mimi hata kama nikiwa nje ni mchana, akija kiongozi wetu wa Simba akiniambia mara moja huu mchana, lazima nijilizishe. Kwamba tunatoa angalizo kwa viongozi wetu. Hii tahadhari wanaiona, sio kama waijui.
Ya mpinzani kutengeneza timu ya pili.
Usijui unanielewa? Hatuwezi kuvumilia sisi ndani ya misimu 5 Yanga anaendelea kuchukua ubingwa.
Karibu sana Finest Online, karibu sana Touchline, mahali pekee ambako mimi na Miraji mara moja tunapatikana kwa wakati mmoja, tukuletea stori kubwa ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, huku tukiwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ujenzi, ama ninyi mnaita bima kwa ajili ya ukandarasi. Lakini vile vile iko bima kwa ajili ya biashara yako, bila kusahau kuambia kwamba iko bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa ndani ya Afrika Mashariki peke yake. Ukitaka kuwapata MJ utawapata makao yao makuu ambayo yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wake ambao wanafanya kazi masaa 24 wa kupewa bima katika muda unaohitaji, unaweza ukapata bima yako pale, na wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa wakupe bima katika muda unaotaka. Lakini leo sio mkono wa kushoto, leo ni hapa tuko Kauga Kanzu Classic, makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ndipo nilipo mimi pamoja na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kazi yetu kubwa tumekuja tukuonyesha kwamba kile ambacho tulikuwa tunakwambia kila siku ya kwamba Kauga tuko na ofa maalum. Ni leo ndo tumekuja kuonyesha kwamba kanzu iliyokuwa unauza shilingi 80,000 kwa hivi sasa unakuja na shilingi 80,000 yako ile ile unapewa kanzu hizi mbili. Maana yake ni kwamba Kauga amesema ya kwamba mzigo uliopo ndani humu anataka utoke uje mzigo mpya. Kwa hiyo ile kanzu ambayo ulikuwa unanunua kwa shilingi 80,000 utakuja na 80,000 yako ile ile utapata kanzu zile zile, zitakuwa ziko mbili, lakini ukihitaji moja utapata kwa shilingi 50,000. Che Guevara, Miraji mara moja, kwema shwari.
Wawe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi bana Miraji nakukaribisha Kauga. Tuko na ofa tofauti tofauti, ubadilishe kanzu hiyo.
Yaani Chagamba nikaribishe nyumbani kwangu. Mbona nikosea heshima wewe?
Bana, niko na Miraji mara moja, tunaanza na moja mpaka tutakapomaliza. Miraji, kuna stori kubwa sana ambazo zimeendelea baada ya sisi kucheza mchezo wa juzi kama taifa, lakini jana Young Africa wametuonyesha wameingiza usajili mpya. Ameandikwa ameingia Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ametambulishwa jana usiku. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna semina kwa ajili ya kuwakaribisha wafanyakazi wapya wa Young Africa kwa msimu 25 26 jana. Na walikuwa wakifanya hivyo misimu iliyopita, lakini tulikuwa hatuoni. Jana kwa mara ya kwanza imekuwa wazi, kila mmoja amesikia anachokizungumza engineer ni kipi, anachokizungumza makamu wa rais ni kipi, CEO kazungumza kipi na wengineo. Lakini wakati hawa huko wako semina, Ally Kamwe anakiwasha mikoani kule kwa ajili ya kuongeza wanachama. Kipi unatamani kuanza nacho? Semina au tunaanza na usajili wa Mohamed Doumbia?
Tunaanza na semina.
Semina
Injinia akatoa deni kwa wachezaji, muona, kwa mashabiki na wanachama.
Katoa deni.
Ushanielewa? Tunasahau kila kitu cha msimu uliopita.
Na misimu yote minne iliyopita.
Sijui unanielewa? Na ukimwangalia injinia jinsi alivyokuwa anaongea, yani uso wake wenyewe unamaanisha. Ushanielewa?
Anamaanisha
Ehe, yani kama yupo ndotoni. Msimu ulioisha tulichokifanya sio kweli.
kimeshaisha.
Yani tulikuwa tunaota. Ushanielewa? Kwa hiyo tuchukulie ile ni ndoto. Sasa tunakwenda kwenye ukweli. Si tuliota? Tulifanya vizuri? Si ndio?
Ndio.
Sasa ile ni ndoto. Sasa ile ndoto twende tukaigeuze iwe kweli kwenye vitendo.
Kwenye vitendo. Ndio.
Sasa lile ni deni kwa wachezaji. Lile ni deni kwa benchi la ufundi. Umeona? Lile ni deni, mashabiki na wanachama watawadai benchi la ufundi na wachezaji.
Sawa sawa.
Kiongozi alisema hivi na ile ilikuwa ndoto. Sasa kwa nini ndoto imeshindwa kugeuka kwa kweli?
Na tumeona mnapewa ile taarifa.
Ya, ndio maana injinia anasema tusahau kila kitu. Tusiende uwanjani tukajivunia kwa matokeo yaliyopita. Maana yake tunaweza tukafanya vibaya.
Tusiende kama mabingwa.
Tunaweza tukafanya vibaya. Tukasema tulifanya vizuri misimu minne. Huu msimu mmoja hakuna shida.
Hamna shida.
Ushanielewa eh? Ikawa shida kwa wanachama, ikawa shida kwa mashabiki. Kwa sababu tushakubaliana. Ushansoma, ile ni ndoto, ile ni ndoto, sio kweli.
Ndio. Yani kama alichokifanya ni kufuta kila kilichotokea kwanza.
Kila kitu, ndio maana akasema tusahau kila kitu. Chagamba lile ni deni. Ndio maana kila mchezaji alipewa nafasi ya kuongea. Maana yake kukubaliana na kitu alichokiongea kiongozi wao.
Injinia. Ndio, ndio.
Na kiongozi kuongea vile ili mashabiki na wanachama wamsikie, ili baadaye asije kuoneshwa yeye vidole. Jamani, nimekuleteni Dumbia.
Mmesikia? Ndio.
Dumbia ni mchezaji mkubwa.
Nimekuleteni kuwa.
Kashacheza Ulaya, kashacheza Asia na mnajua namba zake.
Ndio.
Ushanelewa? Unavyomuona yule Pacome, yani yule Pacome anaingia mara mbili kwa Dumbia kwa sababu Dumbia ana sifa mbili. Cha kwanza ana uwezo kucheza kama kiungo mkabaji.
Ndio.
Tena kwa utulivu na kaiendesha timu, unaweza kusemaje hii namba ndo kazaliwa nayo.
Sawa sawa. Ndio.
Cha pili anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji na akacheza kwa utulivu na ukasema hii namba kama kazaliwa nayo.
Kwa kifupi ni kama namba mbili.
Umeona? Ana sifa hizi, maana yake katika sifa mbili, moja Pacome ana sifa ya ukabaji.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga wanaweza kumtumia kama namba 8.
Ndio.
Na namba 8 yenyewe wanamtumia vipi? Maana yake kwenda kutoa msaidizi kwenye namba 6.
Chini njoo na mali juu. Toa msaada kwa Musa Bala Conte.
Kwa Musa, kwa Barakonte akachukua mali chini akapeleka juu.
Ndio.
Ushanielewa? Na anaweza vile vile akasubiri mali juu. Maana yake kutoka katika viungo vyake wawe
Kama utamwekea 8, maana yake anaweza kacheza kama anasambaa hapa juu.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote injinia anavyovifanya, maana yake yeye anaenda kujiweka salama.
Kwamba jamani, mashabiki wamenisikia nilichowaambieni.
Ushanielewa? Ehe. Ndio maana Chagamba anachokifanya Yanga, ushanielewa, unaona kabisa viongozi wa Yanga wanaenda kuwa salama. Malengo yanakuwa ni machache.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa upande wa mashabiki, lakini kwa wachezaji malengo yanakuwa ni makubwa.
Ndio. Unataka kuniambia Miraji hichi ambacho anakisemaga engineer kwamba sijui makundi, yani kwamba
Chagamba, malengo kwa viongozi yanakuwa ni machache, kwa wachezaji yanakuwa makubwa, kwa sababu kiongozi anavyosema group stage, ushansoma, tutetee NBC, CRDB, Ngao, umeona, na Muungano Mapinduzi, tunahakikisha hivyo vikombe tunachukua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hilo ni deni kwa mchezaji. Maanake mchezaji lazima acheze kwa pulling kubwa kwa kila lengo atimize.
Sawa sawa.
Umeona, na wachezaji wengine wanaona group stage, mimi bado sijaonekana Afrika.
Bado.
Ndio maana nikakwambia malengo makubwa kwa wachezaji, nahitaji robo finali. Sasa kujitoa kwao waongeze cha ziada. Ushanelewa? Ndio maana kwa viongozi malengo yao ni machache, washamaliza, wamesajili vizuri, wameboresha timu, na unaona kabisa Yanga anaenda kutengeneza timu namba 2. Kwa sababu kikosi cha kwanza nani kaondoka? Manake kipindi anaondoka Stephane Aziz Ki, Yanga ilikuwa haina pengo.
Tuliona ikiwa haina pengo.
Tuliiona haina pengo.
Ndio.
Unaona kabisa booster ile inajitosheleza msimu huu kufanya vizuri. Anaingia kuwa ni balaa. Chagamba anaingia Musa Balakonte ni balaa.
Anaingia Musa Bala Conte. Anaingia Mohamed Dumbia.
Anaingia Dumbia balaa, anaingia Kouma hatari.
Balaa.
Unajua ni balaa kweli.
Hicho cha kwanza kimeshakamilika.
Chagamba, ukipata wachezaji 6 ambao watatu wanaenda kuwatoa kikosi cha kwanza kile kile, yani kikosi chako cha kwanza.
Kile ambacho tulikuwa tunakiona bora.
Sajili sita, watatu wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Chagamba, wewe una vikosi viwili. Wewe una vikosi hivi viwili, maana yake wakiumia wale wachezaji wako key, umeona, wa kikosi kile cha kwanza unachokitegemea, hawa unaenda kuweka pale, hakuna shida.
Viwili. Unachukua hapo unapachika.
Alafu kuna watatu wengine wana uwezo kuingia kwenye kikosi cha kwanza na wanatoa bato kubwa. Sasa pata picha na hao wengine ambao wanaosuasua, ukipata wawili una vikosi hivi.
Viwili.
Kwa hiyo Yanga tunaona kabisa kwenye kuboresha timu yake anaenda kutengeneza kikosi chake cha pili. Kikosi cha kwanza tumekishindwa takriban miaka 4 kwenye vikombe vyote vya ndani.
Ndio.
Anaenda kuongezeka Akua, anaenda kuongezeka Kouma, anaenda kuongezeka Dumbia, sijui unanielewa, anaenda kuongezeka Musa Balakonte.
Ndio. Ndio.
Chagamba, Chagamba,
Maana yake hichi ni kikosi kingine, sio kile mlichokishindwa kile.
Chagamba, Chagamba, malengo ni machache kwa viongozi. Umeona, malengo ni makubwa kwa wachezaji. Maana yake mchezaji yote anajitambua hawezi kukubali yeti Yanga imecheza fainali, imecheza robo fainali, tena imepita kwenye namba ngumu, kumpiga Belouizdad goli 4 sio masiara ujue.
Hawezi akasema mimi makundi bwana. Ili upite.
Ushansoma, inakuwaje sasa sisi msimu huu tumeongezeka na booster bado ipo ile ile, twende tukacheze group stage peke yake?
Alafu
Sasa wachezaji lazima watoe cha ziada.
kwa Miraji kumbe anachokifanya Yanga sasa hivi ni kutengeneza kikosi kingine cha pili.
Chagamba, yani ukimsikiliza injinia unaona kabisa Chagamba kama Yanga msimu ulioisha hajafanya vizuri.
Ndio ile speech aliyozungumza kafuta.
Yaani unamwona kabisa kama msimu ulioisha Yanga hajafanya vizuri. Injinia anaenda kuonesha kama yeye kiongozi wa aina gani. Mara kwanza alitoka mbele ujue kwenda kutoa malengo ya Yanga.
Ndio naikumbuka ile akasema bwana sisi group stage
Ushaelewa? Ehe, ya kila mtu alielewa. Ushaelewa? Sasa hivi anatoka tena mbele. Ushaelewa? Anaenda kuwakumbusha wanajeshi wake, tusahau ile vita tulioshinda.
mbele ya umma.
Umeona? Tumeboresha wanajeshi wengine, twende tukapambane. Na ukija kuangalia Chagamba, msimu huu ni mgumu sana.
Kivipi Miraji?
Unajua
Ngoja kwanza. Kabla Miraji hajasema kama msimu ni mgumu, kumbuke kwamba tupo Kauga Kanzu Classic ambako kwa sasa iko ofa ya kupata kanzu mbili kwa bei ile ile ambayo ulikuwa unanunua mwanzoni, nikimaanisha kwamba kama kanzu ilikuwa inauzwa 100,000 yenyewe kama yenyewe, ukija hapa kwa ile ile 100,000 utaipata hiyo hiyo kanzu, lakini zitakuwa hizi mbili. Yaani pesa yako ile ile moja ya kununua kanzu ile moja unapewa kanzu mbili. Hapa ni Kauga Kanzu Classic ambako makao yao makuu yanapatikana hapa Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, msimu huu ni mgumu, ugumu wake ni timu si zile zile zinaingia.
Chagamba, michezo ipo karibu sana.
Michezo iko karibu.
Ya Champions League, ya Ligi NBC, ya CRDB.
Ndio.
Mpaka mwezi wa 5 mwakani ligi zote zinatakiwa tumefunga.
Tunataka tuwe tumefunga.
Afrika mzima ligi zote zinatakiwa ziishe.
Bingwa ajulikane nani, aliyeshuka nani.
Bingwa ajulikane naye, kuna mashindano ya kimataifa. Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ratiba itakuwa ngumu sana. Ndio maana Yanga anasajili wachezaji wa kuleta matokeo kwa ukaribu sana. Yaani mchezaji ipo tayari
Na panaanza kuelewa Miraji, yani ya kwamba yani ratiba itakuwa inabana sana ile ya siku tatu mechi, siku tatu mechi.
sana. Ndio maana alizuia wachezaji wake wengi sana. Kwa sababu hata kama Dumbi atafeli, Pacome anaendelea kutoa ubora.
Kwa sababu alijua kitu. Ndio.
Ushasoma? Yaani hata kama Kouma ataendelea kufeli, basi Duke Abuya ataendelea kuwa bora. Maona Mudathiri ataendelea kuwa bora. Si unanielewa?
Ndio.
Akuwa hata kama atafeli, basi
Akina Max bado wapo.
wakina Prince Dube wataendelea kufanya vizuri ligi ya ndani.
Akina Mzize.
Wakina Mzize wataendelea kufanya vizuri ligi ya ndani. Sijui Chagamba umenielewa?
Lakini Miraji ukijaribu kuangalia,
Sasa ukija kwenye upande wetu sisi,
nitaka kuuliza Miraji.
sijui unanielewa? Ukija kwenye upande wetu sisi, ukiongea ukweli ni shida. Chagamba, msimu ulioisha, kipindi ambacho tunatoka kucheza mashindano ya kimataifa, timu ilichoka sana.
Ndio. Tulikuwa tunaiona ile, tuliiona ile.
Ushanielewa? Kuna michezo mingi sana unaiona Chagamba tuliocheza.
Nguvu ya ziada ilihitajika.
Michezo yote miwili tuliocheza na Black Star, yote ile ya mwisho tulicheza ovyo. Ndio maana kelele zilikuwa nyingi sana. Sijui unanielewa? Lakini tulikubaliana kwa sababu gani? Tulikuwa hatuna mbadala.
Wale wale inabidi wavae tena jezi warudi uwanjani.
Wale wale tumeona timu inavyofanyiwa mabadiliko, nini kinaenda kutokea.
Ndio maana tukakubali Fabrice Ngoma hata kama kachoka acheze.
Acheze.
Chagamba, kile kitu hatuwezi kukubali msimu huu.
Hamwezi kukubali.
Ushanelewa? Na Simba na Yanga haitengenezwi kwenye ligi ya CRDB na NBC.
Namaanisha nini Miraji?
Simba na Yanga hata kama msimu huu atasajili wachezaji 30, wale wengine wote kafukuza. CRDB na NBC anatakiwa achukue. Simba na Yanga inatengenezwa kwenye group stage, robo finali, mashindano ya kule, kwa sababu sisi kule ni bado, lakini hapa ndani sisi ni tayari tunajuana. Kiatu cha kushoto kinaweza kikaa kulia, cha kulia kinaweza kukaa kushoto na mtu akafunga.
Na mtu akafunga. Ndio, kwa ngoja Miraji, hapo kuna kitu hujakimalizia. Msimu uliopita mlivuta kimataifa, ile back to back timu ilikuwa kwamba Mpanzu inabidi aendelee kucheza.
Chagamba, nani asiona? Nani asiona? Kila mtu kaona. Ushasoma, akikosekana Jean Charles Ahoua tu pale, akicheza mtu mwingine shida. Sijui unanielewa? Ya, akikosekana Mpanzu tu akicheza Edwin Balua ishakuwa shida.
Atashambuliwa huyo. Ukija kwenye beki kwa kichomoka yoyote.
Yaani wewe Abdulrazak Hamza aliumia mwisho, tumwangalie Che Malone Fondoh alipotoka majeraha. Aibu. Sio Chagamba, unanielewa? Tumekubali. Tumeumia ila tumekubali. Lakini ile timu ilikuwa sio kufeli kwenye CRDB na NBC, kwa sababu Simba na Yanga hazitengenezwi kwenye CRDB wala NBC. Sasa kama Yanga anaboresha timu hivi, kikosi chake cha msimu ulioisha tumekishindwa kwenye CRDB na NBC, Yanga anaendelea kutengeneza booster nyingine, maana yake anakuwa na vikosi hivi, kwa sababu ukiwa na wachezaji sita, umeona wapo benchi, watatu wanaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, umeona katika hao wapya sita, maana yake pale wanatoka tena watatu wa kikosi cha msimu ulioisha, wanasubiri nje, maana yake nje tena wanaendelea kuwa sita.
Na anatengeneza kingine. Nyingine sio ile. Viwili. Kwenye hao wapya sita. Wanasubiri namba zao hapa na ubora wao tunaujua.
Chagamba, wewe una vikosi hivi viwili, una vikosi hivi, sisi tulikosa msimu ulioisha.
Viwili. Viwili. Yani ule upana wa kikosi bora.
Ushanielewa? Ya, tulikosa. Yaani ukimwangalia Ateba, ukimwangalia na Mukwala, wale wale. Umeona tofauti na Mpanzu Edwin Balua ulikuwa unaiona. Tofauti na Jean Charles Ahoua na wengine ulikuwa unaiona. Tofauti na Fabrice Ngoma na Mavambo ulikuwa unaiona. Yusuf Kagoma na wachezaji na Agostino Kojefa ulikuwa unaiona. Ushanelewa? Lakini Chagamba, kama tofauti zao zinakuwa ni chache, Yusuf Kagoma na anaingia na ubora. Chagamba una vikosi viwili, ndio kitu ambacho anachokifanya sasa hivi Yanga.
Maana yake
Sasa kama Yanga ana malengo ya group stage, wewe unavyofikiri Yanga ana malengo gani hapa ndani?
kuyabeba tena yale.
Na kuuliza, Yanga ana malengo ya group stage hapa ndani ana malengo gani?
Kuyabeba.
Maana yake hapa ndani hataki kupoteza kombe lolote.
Na anaonyesha kwenye sajili.
Yaani bora tufeli kule tusiingie hata hiyo group stage yenyewe, lakini kwenye kikosi hiki tutangaze ubingwa mapema.
Na mimi Raji
Chagamba, tunatoa angalizo kwa viongozi wetu. Hii tahadhari wanaiona, sio kama waijui. Sijui unanielewa?
Ya mpinzani kutengeneza timu ya pili.
Hatuwezi kuvumilia sisi ndani ya misimu mitano Yanga anaendelea kuchukua ubingwa wa ndani, alafu kija kuangalia anastahili kweli, kwa sababu anaboresha timu yake. Mona, na anaenda hadharani kuambia wanajeshi wake, sisi msimu ulioisha tujachukua chochote, msimu huu ndio tunatakiwa tuchukue vikombe. Kwa sababu kama kiongozi anasema tufute kumbukumbu zote za msimu ulioisha, anamaanisha nini?
Anamaanisha
Maana yake anachomaanisha msimu ulioisha sisi tulifeli.
kwenye kabati hakuna kitu.
Msimu huu tumeongeza watu, tunatakiwa sasa ndo tufaulu, tuchukue vikombe vyote. Msimu ulioisha vikombe alichukua jirani yetu, tunatakiwa sasa tuchukue sisi. Na ukiangalia ile mkutano, ile presi, yani mtu ambaye anaongoza ile presi, uso wake wenyewe unamaanisha nini? Nini anachokiongea?
Yaani sio kwamba anafurahisha umati
Anapeleka lawama kwa wachezaji na benchi la ufundi, kwa mashabiki na wanachama, kwa sababu yeye analawama.
kabla hata msimu haujaanza.
Kakuleteni Akua, kakuleteni Dumbia, kakuleteni Kouma, Mona Musa Balakonte, unataka nini?
Ametoka Uma, ametoka Konte. Ambao wachezaji unaamini wanaingia kikosi cha kwanza wale.
Unataka nini? Mona kaondoka Lidia Ucho, mtu ambaye tunamleta tumemuona ni sahihi. Ukiangalia kwenye upande wa defense tumeruhusu goli chache. Mona marekebisho yake ni machache. Mona tunaenda kumuongeza Hussein Shabalala. Kwa sababu gani? Tumemuona Mona fullback yetu namba 3. Ushasoma? Anasuasua majeraha mengi. Kwa hiyo Shabalala anaenda kukava ile sehemu.
Lakini Miraji, kuna jambo hapo umelisema kwamba huenda ile timu kama haitoenda kufika group stage au kwingine ikachukua ikatangaza ubingwa mapema, kwa sababu najaribu kujiuliza kama Musa Balakonte hachezi kimataifa, anacheza ndani tu mashindano mawili, kama Lassine Kouma anacheza mashindano mawili tu acheze. Miraji, kweli hapa si mapema tu?
Chagamba, kitu anachokifanya Yanga, Anaboresha timu yake kutafuta vikosi hivi, kwa sababu kuna sehemu zilikuwa zinasuasua.
Viwili.
Alikuwa akiumia Lidi ya Ucho, Yanga alikuwa naungaunga sana. Unaona kabisa Yanga akipata mechi yenye pressure kubwa, pengo la Aucho linaonekana, kwa sababu Mudathiri Yahya na Duke Abuye walikuwa na staili ya kuondoka sana bila mmoja kuwa mlinzi kuwalinda wawili.
Watu wanamkumbuka Aucho. Yaani wao ni kwenda.
Sasa lile tatizo, ukipata timu ambayo inaweza kutumia lile pengo ni hatari.
Unapigwa.
Hatukuliona ile shida kwa sababu michezo yote waliokuwa nayo walikuwa wanaiweza kuimeza. Sasa hii shida kabla haijatokea tayari washaboresha. Ndio wamemleta Musa Balakonte. Ni mchezaji ambaye haami kwenye maeneo yake ya ulinzi.
Yuko pale namba yake 6 ni 6 tu.
Hakiondoka ujue ni salama, hakirudi ni salama. Kwa hiyo kabla hatari ijawa kubwa, wao tayari washaiziba.
Kwani Miraji
Sasa kwetu sisi hatari ni kubwa, umeona, lakini bado Chagamba kuna vitu vinasuasua.
kama vipi Miraji?
Chagamba, viongozi wa Simba ukitaka kuamini kwenye pressure wanapenda kuongeza pressure. Mpanzu ni mchezaji wa timu gani?
Simba ndio
Mchezaji wa Simba. Mpanzu ana mkataba wa Simba miaka hii miwili, kashatumikia miezi 6, imebaki miaka miwili.
miwili.
Yule alisaini miaka miwili na miezi 6. Ushansoma? Imebaki miaka hii miaka miwili.
Miwili.
Chagamba, Kibu Dennis anaenda kufanya trial Marekani. Msemaji alitoka mbele alituambia.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kuhusu issue hii ya Mpanzu, alitoka mbele alizungumzia mkataba wa Mpanzu. Group la kwanza limeondoka Misri.
Ndio.
Group la pili limeondoka Misri.
Ndio.
Mpanzu hajaonekana. Ushanelewa? Viongozi wa Simba wanajua pressure ya mashabiki wao. Viongozi wa Simba wanajua pressure ya wanachama wao. Si ndio? Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Ushatoka mbele ushasema Mpanzu ndo dira ya Simba. Sasa inakuwaje dira mpaka leo haipo kambini? Shida tuambiwi ni nini? Pressure anaitengeneza nani?
Manake viongozi na
Viongozi wa Simba wanatengeneza pressure. Ni issue ndogo. Kama ana shida kifamilia, kama uliweza kusema Mpanzu ni dira ya Simba, kama uliweza kusema Mpanzu ana mkataba na Simba miaka miwili, unashindwaje kusema Mpanzu ana shida ya kifamilia ndio maana anachelewa kambini? Lakini hataingia kambini muda si mrefu. Shida ipo wapi?
kwani Miraji kwamba kuna shida na Mpanzu?
Nakuja hapo hapo kwenye mikataba ya wachezaji mpira, siku zote haimbani mchezaji.
Ehe. Kivipi?
Hakuna mkataba wote unaombana mchezaji. Ushanelewa?
Kivipi?
Mkataba wa mchezaji mpira siku zote, mtu ambaye unaimbana ni klabu. Klabu ndiyo inabanwa kwenye mkataba wowote wa mchezaji mpira.
Hapa Miraji.
Mchezaji mpira anaweza akaa na kipengele cha bei elekezi. Hapo ipo free ujue. Hajabanwa kama mkataba Faisali. Hakiuzwa lazima Yanga apewe bilioni 1.
Bilioni 1.
Unajua hiyo ni elekezi. Faisali ujue haijambana. Na mkataba wowote wa mchezaji mpira kipo kipengele cha kununua mkataba wake wowote duniani.
Maana hapo kimaanisha kwamba uwezo wa mchezaji kutoka sehemu kwenda nyingine upo, ila fikia vipengele.
Ni upo. Sijui unanielewa? Mkataba wowote wa mchezaji mpira haujawahi kumbana mchezaji.
Utaibana klabu
Klabu ndo inabanwa.
kwamba wewe ukishafikia vipengele unaruhusiwa kumchukua.
Kwa sababu ya ndo maana nikakwambia, umeona Faisali alivyotoka Yanga, Yanga walijua huyu lazima atatuletea manyangunyangu. Mwekeni bei elekezi. Hakienda Simba.
B moja.
Zaka za kazi anatuambia, na mimi namrespect sana yule mwanamume.
Ndio. Hawezi akakuongopea bwana.
Akienda Simba B moja. Na kwenye mkataba huo wa Faisali kipo kipengele ambacho anaweza kununua mkataba wake na bei ishaelekeza. Na bei ishaelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji siku zote anavyocheza mkataba wake anaojua yupo free. Lakini sasa kwa klabu, unajua klabu anabanwa vipi?
Vipi?
Pale Chagamba anapomuhitaji sasa.
Kwamba huyu tuna shida naye.
Sihitaji kumuuza kwa sasa hivi. Chagamba yupo tayari kuondoka. Kila kitu anatimiza. Unambana vipi hapo?
Anaondoka.
Maana yake kashakubana wewe.
Ngoja Miraji. Mbona kama kuna taa nyekundu hapa?
Maana yake kashakubana.
Kashakubana wewe sasa.
Sisi tunawajua Wakongomani. Umeona? Linapoingia swala la maslahi, Wakongomani vifungu vyote wanavijua.
Sasa hapa.
Wala ugogoroshi hawanaga.
Ndio.
Ushanielewa? Ugogoroshi wala hawanaga. Ikishaingia maslahi tu, ushasoma, wao wanafuata taratibu zote. Bwana, kipengele changu kinasemaje?
Miraji unamaanisha? Hichi hapa.
Hiki hapa bwana, mzigo wenu hapa.
Mimi naondoka.
Mimi naondoka.
Ngoja Miraji.
Bwana, bei elekezi fata. Sawa, klabu hii hapa, fateni bei elekezi.
Ngoja Miraji,
Huwa waletagi mapenzi kwenye swala la pesa, wao wanafataga sheria na kanuni kwenye swala la pesa.
Miraji ukimaanisha ya kwamba huko kama
Hey. Kumbuka wale wanaishi Ufaransa. Pipu unaonunua wewe hapa 100, Ufaransa 10,000.
ngoja. Miraji, mbona kama kuna sehemu unataka, mbona kama kuna taa nyekundu?
Wala hakuna taa nyekundu. Umeona? Ni angalizi tu, mimi nimekupa mfano.
Kwamba inawezekana Mpanzu akawa na mkataba
Umeona? Mimi nimekupa mfano. Hakuna mkataba wowote duniani unaombana mchezaji mpira.
usiovunjika.
Hakuna mchezaji mpira mikataba yake yote ina njia ya elekezi. Bwana Chagamba utapita hapa, ukitoka hapa utapita hapa.
Miraji,
Chagamba ukitaka kununua mkataba wako weka kiasi fulani.
na vipengele hivi hapa.
Haina bei ya maelewano. Unataka kununua? Basi nige bilioni 2 kama kwa mwana.
Au tupe kiasi fulani.
Hapana, mkataba wenyewe unajieleza.
Ushajieleza ule.
Umeona? Mtu ambayo mtu mkataba siku zote wa mchezaji mpira, klabu ndo anapata gari ngumu. Mchezaji hutaki kumuuza, vipengele vinataka kumuuza na yeye ipo tayari. Sasa mtu anayepata hasara ni nani? Maana yake kuna kipindi fulani Chagamba unaweza ukapata faida, lakini ni hasara kwa sababu sina mbadala.
Bado unamhitaji huyu.
Kwa klabu ya Simba haina shida bilioni 4. Klabu ya Simba haina shida bilioni 3. Klabu ya Simba ina shida ya Mpanzu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kama ukileta bilioni 4 ukiona wewe faida, umempata Mpanzu au umempata zaidi ya Mpanzu?
Sababu utamtoa lakini huwezi ukampata.
Ya, utamtoa lakini huwezi kumpata. Kwa hiyo hii pressure inakuwa ni kubwa kwa mashabiki. Hii pressure inakuwa kubwa kwa wanachama. Haiwezekani dira ya Simba tumehakikishiwa haipo kwenye kambini kwenda kutengeneza sasa ile dira yenyewe.
Kambini.
Basi kama vipi dira tumwachie Soa. Sijui unanielewa.
Bana.
Sasa kama dira ya Simba ni Mpanzu, wanatakiwa viongozi watoke mbele. Jamani, Mpanzu ana shida kifamilia. Chagamba tuwezi kukataa, yule ni binadamu. Ushasoma, yule ni binadamu.
Ni binadamu.
Changamoto kwa binadamu ndo sehemu ambayo sisi tuliumbiwa. Ushasoma?
Miraji.
Kama mitume amepata changamoto, mimi na wewe ni nani? Ushasoma? Lakini ni kitu cha elekezi tu. Hata kama ile changamoto utaificha, lazima useme kama jamani ana shida ya kifamilia. Kwa hiyo sisi haya ndani wala tuyataji kuyajua. Ana shida ya kifamilia.
Ya kifamilia.
Mimi najua kweli Mpanzu ana mkataba wa miaka hii miwili na Simba.
Miwili.
Hilo mimi wala sikatai.
Ila unaogopa kwa sababu
Kwa sababu hakuna mkataba wowote duniani unaombana mchezaji.
afu ile ni Mkongomani.
Umeona ule mkataba wa Azam unaona mgumu. Ule umbani Faisali kwa sababu kila kitu kimejieleza.
Wewe kama unanihitaji mkataba huu hapa.
Sasa Faisali hapo umembana nini?
Ndio.
Hamna sehemu ambayo ulombana. Mkataba kama una bei elekezi hapo ndo unambana, kwa sababu kama una bei elekezi unaweza ukamkomoa Faisali, mimi nataka bilioni 10. Ushasoma, lakini bei elekezi ipo. Sasa hapo unambana wapi?
Hata kama itakuwa 100.
Kwa hiyo viongozi wetu ndo wanaleta pressure. Ushanielewa? Engineer ndio kiongozi kwa miaka 4 kwa mchezaji yote akitaka kutoka Yanga, yeye ndo alikuwa anaamua. Mayele haitaka kutoka Yanga toka ule msimu wa kwanza uliofanya vizuri. Akamwambia subiri, utaondoka msimu wa pili. Stefan huyu Aziz Ki alitaka kuondoka msimu ule ulioisha, acha huu ulioisha juzi.
Sijatengeneza mazingira bado. Nakumbuka ile.
Akamwambia subiri, utaondoka. Chagamba, umeona hii issue ya Mpanzu? Kumbuka msimu ulioisha ilikuwa Chama. Msimu ulioisha ilikuwa Chama. Kwa nini kila siku kelele kwetu sisi?
Nakukumbusha kwamba tuko makao makuu ya Kauga Kanzu Classic yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ambapo sasa hivi kuna ofa kabambe ya kanzu ambayo ulikuwa ukinunua shilingi 80,000. Sasa hivi ukija na 80,000 yako unaipata kanzu ile ile, lakini unapewa hizi mbili. Inamaanisha kwamba kwenye 80,000 utapata kanzu yako kwa thamani ya 40,000 40 utapewa mbili, lakini ukihitaji kanzu ile ile ikiwa moja utanunua kwa shilingi 50,000. Karibu Kauga Kanzu Classic inayopatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ambapo ni makao makuu, lakini unaweza ukapata pia Dodoma, Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na kukumbusha kitu anachokizungumza Miraji, nataka nirudishe nyuma kidogo nikukumbushe. Msimu uliopita baada ya kukosa ubingwa wa CAF Confederation, Miraji alisema ya kwamba ili Simba iweze kuchukua kombe la CAF Confederation inatakiwa iwe na wachezaji kama akina Mpanzu 6. Yaani kikosi cha kwanza kiwe na akina Mpanzu 6 ndo inaweza ikashindana kuchukua hilo kombe, kwa sababu ameziona timu ambazo zinafika kwenye hatua hizo ama kuchukua kombe hilo zina watu wa namna gani ndani ya kikosi. Miraji, tutoke huko kimataifa, hiyo kauli naikumbuka. Ili Simba aweze kufanya vizuri kushindana na huyu unayesema Young Africa anatengeneza kikosi cha pili, Simba wanatakiwa wafanye nini sasa?
Cha kwanza, sajili zetu ziwe bora.
Ziwe bora.
Ziwe bora, yani namaanisha wale wachezaji ambao tuliwaona kama kina Mpanzu, basi tujitahidi tuwalete zaidi ya kina Mpanzu, wasipungue watano.
Wasipungue watano. Yaani kwa level ile.
Kwa level ile au zaidi ya level ya Mpanzu, wasipungue hawa, wasipungue watano.
Watano. Ndio.
Umemwona ule Odhiambo?
Odhiambo kutoka Kenya.
Umeona eh? Umeona ile mashine?
Ile.
Umeiona ile mashine? Sasa ile mashine ndo natakiwa ukavunje kibubu. Achana na namba 10 zote ambazo zinawekwa kwenye mitandao. Ile mashine.
Odhiambo.
Ile mashine ina kila kitu cha mpira unachokijua wewe kwenye mguu wake.
Na kuchukua mpira mguuni kazi, chenga anaziweza.
Gamba, ile mashine, mchezaji ukimuona tu unajua hii mashine. Lete Odhiambo. Lete ile mashine. Alafu lete mashine nyingine. Weka Maema, weka Soa, weka mashine nyingine ya kuleta changamoto kwa Soa. Sijui unanielewa Chagamba, wasipungue wanamume watano.
Ndio.
Tunaweza kwenda kushindana na Yanga na tunaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ushanielewa Chagamba? Kwa sababu sisi si hatuhitaji propaganda.
Ndio.
Sisi tunasema hatuhitaji propaganda.
Ndio.
Basi vitu vyote vinataka kuleta propaganda kwenye timu yetu tuviondoe. Issue ya Mpanzu tusiweke propaganda, tusilete pressure, tuiondoe mapema. Kwenye sajili zetu tusilete propaganda, tufanye sajili kweli. Umeona? Mchezaji wala hahitaji kwenda kusifiwa kwenye madaraja.
Hahitaji kusifiwa
Kwenye madaraja kipindi mimi tukafanya kwenye madaraja tunamsifia tu mchezaji. Acha miguu yake ikajisifie yenyewe.
uwanjani.
Odhiambo tumemwona mechi moja tu. Tumemwona mechi, tetesi zilikuwepo.
Moja.
Kuna mwanamume anaitwa Odhiambo. Kuna mwanamume anaitwa Odhiambo. Jana nani
Anayekataa zile tetesi hazikuwa sahihi.
anayekataa? Hazikuwa sahihi kwa ule mwanamume. Lete ile mashine, weka pale. Leta Fesali, weka pale, eka Maema. Umeona? Eka pale Oscar Kabwit. Yeka hizo mashine zikashindane, kwa sababu Chagamba ukiangalia mbele Yanga unaweza ukasema wana shida gani zaidi ya namba 9 tu. Kwa sababu Prince Dube tumemwona kimataifa kachemka, umeleta kuwa, lakini hao wengine wote walifanya vizuri, lakini kila namba ina mtu sahihi.
Ina mtu sasa hivi
Tena ukimwangalia yule mtu unaona zaidi ya yule aliyopo.
aliyopo.
Sasa hiyo ni hatari. Ndio maana nasemaje Chagamba, sitoamini viongozi wa Simba mpaka vitu hivi vifanyike.
Vitatu. Umfunge Yanga, uchukue ubingwa wa CRDB na
Nimfunge Yanga, nichukue CRDB na NBC, sio unanielewa, na wasiliingilie benchi la ufundi kwa mbali.
ndio. Ndio kwamba
Msimu unaofuata nitaanza kuamini. Yaani mimi hata kama nikiwa nje ni mchana, akija kiongozi wetu wa Simba akiniambia mara moja huu mchana, lazima nijilizishe, ingawa nipo nje na naamini huu mchana. Lakini akitoa kauli tu kiongozi wa Simba, hapo hapo lazima nijilizishe.
kwamba kweli mchana.
Kweli mchana
Yaani Miraji sitaki kuniambia kwamba ifika kipindi ambacho uamini viongozi wako kiasi kwamba
sio ndani, si nipo nje, si mchana. Nikimjua huyu kiongozi wa Simba lazima nitafute kitu chochote cha kujilizisha.
Kweli mchana, saa inasema mchana hii.
Kweli mchana?
Jua lipo.
Kwa nini kaniambia huu mchana wakati anajua mimi nipo nje na anajua huu ni mchana? Kuna kitu. Yeah. Dira ya Simba si Mpanzu. Waache longolongo watoke mbele watuambie Mpanzu ana shida gani.
Mbona hayupo kambini?
Haiwezekani mwalimu haipo kambini. Alafu nataka wewe eti timu imeenda kambini. Ticha ipo kambini, timu kambini inafuata nini? Dira ya Simba haipo. Sasa hiyo dira inatengenezwaje?
Miraji, mbona kama bado mna mtihani?
Dira ya Simba si Mpanzu.
Ndio.
Mpanzu ndo alitakiwa atangulie kabla kikosi cha kwanza cha pili kwenda. Yaani Mpanzu awe kashafika.
Kwamba yeye aende akaandae mazingira.
Yaani walivyotangulia kina Basiali walitakiwa na Mpanzu naye atangulie.
Waende naye kwanza.
Yaani yeye ndo akaribishe wenzake, njoeni mimi si ndo dira. Sasa, mpaka sasa hivi dira ipo kambini. Watoke mbele watuambie Mpanzu ana shida gani. Walitoka mbele walituambia Kibu, walitoka mbele walituambia Mpanzu ana miaka miwili, watoke mbele sasa hivi. Maswali yamekuwa mengi, pressure imekuwa nyingi. Hao hawaoni wao wenyewe.
Au ndio ile simu ulikuwa unaongea.
Mimi nimechoka maswali. Mpanzu, Mpanzu. Sometimes mtu upo kwenye tempa. Swala la Mpanzu mtu anakuuliza unamheshimu.
Lakini majibu huna.
Yaani hawa viongozi wanatukosea sana mwanangu. Yaani wanatukosea sana. Sana wanatukosea.
Bwana, mimi na Miraji tuko Ilala mtaa wa Tanga na Arusha Kauga Kanzu Classic. Usisahau kuja hapa kutembea ujionee ofa ambazo Halfani amekuwekea hapa kwamba anahitaji stock iliyopo sasa hivi, bidhaa alizonazo sasa hivi ziondoke, mzigo mpya uingie. Ndio maana kanzu ya shilingi 80,000 hajaipunguza bei, ni 80,000 ile ile, lakini una mbili.
Sasa sijui niseme amepunguza bei au ameigawanya katikati. Mimi najua ameigawanya katikati. Maana 80,000 lakini hapo hapo unachukua mbili.
Hiyo sasa kama imegawanywa katikati Chagamba. Wewe si unakujaga hapa kwa 80,000 unachukua kanzu moja, si ndio? Ukija hapa kwa 80,000 unapata hizi.
Mbili.
Kwa sababu ukisema unagawanya katikati, kanzu moja upati kwa 40,000, kanzu moja unapata kwa 50,000.
50 ndio.
Kwa hiyo kikubwa wewe njoo na 80,000 mbili.
Uchukue zako mbili moja kwa moja.
Usije na 40,000 hata moja upati.
Hata moja hutoipata.
50,000 ndio unapata hii.
Moja.
Njoo na 80,000 upate mbili.
Bwana, karibu sana hapa Kauga Kanzu Classic Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Wale wa Dodoma mnajua ambako huwa mnatupata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo.
Alafu sasa sijakupa faida. Yaani hiyo 80 unaweza ukachukua kanzu mbili kwa vipimo tofauti.
Vipimo tofauti ndio. Yaani ukajichukulia wewe na mtu mwingine.
Wewe ukajichukulia wewe na mtu mwingine.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa 80,000.
80.
Lakini 50,000 unapata hii.
Moja.
Sasa kama wewe unahitaji kanzu moja, njoo na 80,000 mchukulie ndugu yako, rafiki yako, inakuwa kitu kizuri sana.
Miraji, tumalize. Tukiachana na haya tulikuwa tunazungumza CHAN, tunarudi tena kesho kutwa hapo. Kwa namna ambavyo mwendelezo wa CHAN unavyouona, unaiona wapi Taifa Stars?
Group stage tunapita.
Tunapita eh?
Yeah, group stage tunapita, tutasubiri hatua ya mtoano.
Tuone tunapangana nani.
Naona timu ina morali, inapambana, physical imejaa, hamasa imejaa, wachezaji wanataka kufanya vizuri, unaona kabisa. Na nimeangalia mechi ya jana, ya mechi yani kwenye kundi letu, zile mechi ambazo tunatakiwa tucheze nao nimeziona.
Madagascar na Mauritania.
Wapo vizuri, lakini kwa ubora wa timu yangu pale tunachukua pointi zote pale.
Kote kwa wawili.
Tunapiga wote wale.
Haya bwana, na ikawe heri. Na mimi niseme ya kwamba tumemaliza kutoka Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ambako makao makuu ya Kauga Kanzu Classic yanapatikana hapa. Nilikuwa mimi pamoja na Miraji, tumekuja kuona wenyewe na tulikwambia tutakuja wenyewe tuone. Sije kama fani anatuambia nani, afu ili vitu vikawa vingi, si tukakosa mapema, si tumewahi mapema, tuchukue vyetu mapema, usichelewe. Wahi mapema. Yaani ni punguzo ambalo utaliona kama ni 50% kama utahitaji kuchukua kanzu mbili. Lakini haitokuwa 50% kama utahitaji kuchukua kanzu moja peke yake. Shukran sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kwamba tulikuwa na MGN Insurance, lakini vile vile Kauga Kanzu Classic walikuwa wanatuwezesha kuonekana mbele ya kioo chako. Shukran sana kwa kutufuatilia na tuendelee kuwakumbusha familia, tarehe 10 tunawahitaji kwenda kuwapa faraja watoto yatima. Itakuwa ni Jumapili, tutakusanyika wote kutoka stesheni, gari za kutubeba pale mpaka kufika eneo la tukio zipo. Kikubwa hakikisha umewahi kabla ya saa 3 asubuhi. Unaona kuongeza?
Tuwe wote Jumapili, tuwe wote, twende tukawaone ndugu zetu, tupige nao story, tupate nao chakula cha mchana. Afu turudi pale tulipotokea. Unajua tunapokwenda wote kuna kitu kikubwa sana tunaenda kujifunza. Mwakani tutafanya jambo kubwa sana, maona zaidi la msimu huu, kwa sababu tumeenda wote na tumejua changamoto za kule zipoje, kuliko uambiwe tu kama bwana wanahitaji milango ya toilet. Bwana jamani, wanatakiwa tengeneze bweni moja. Sasa wewe unapofika ndio utajua kabisa wanalala kwenye mazingira gani.
Shukran sana kwa kutufuatilia.